Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wengi wetu tunafahamu ya kwamba mwanamuziki Nay wa Mitego aliachia wimbo unaofahamika kwa jina la Nitasema, moja ya wimbo ambao unafanya vizuri kweli kweli katika digital platform tofauti tofauti. Lakini wimbo huo ni wimbo wa kiharakati, na hapo awali nilikwambia kwamba Nay ataitwa BASATA. Ni kweli tayari ameitwa BASATA, na mwisho wa siku makosa ya Nay ambayo anashtakiwa nayo huko BASATA yametangazwa. Na katika video hii tunakwenda kuangaza makosa makuu manne ambayo Nay wa Mitego ameshtakiwa huko BASATA. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze kosa la kwanza. Kosa la kwanza limeandikwa hivi: kutoa wimbo kwa walaji bila kibali, kinyume na kanuni ya 25(1) ya kanuni za Baraza la Sanaa Taifa 2018. Hilo ndilo kosa la kwanza, kwa maana Nay wa Mitego ameachia wimbo bila kibali kutoka kwa Baraza la Sanaa BASATA, kwamba ilibidi Nay wa Mitego apeleke wimbo huo BASATA na BASATA wa usikilize vizuri wimbo huo na kisha wa mruhusu kama unafaa kutoka ama haufai kutoka, lakini Nay hakupeleka wimbo huo, kwa maana ndiyo kosa lake la kwanza. Maelezo ya kosa ni haya: msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, huku akijua kwamba ni kinyume na kanuni, ulitoa wimbo uitwao Nitasema kwa walaji kabla ya kupewa kibali cha kuthibitisha kuwa maudhui yake yamezingatia maadili. Na kosa la pili, kutoa wimbo ambao maudhui yake yanahamasisha uchochezi kinyume na kanuni ya 25(6)d ya kanuni za Baraza la Sanaa Taifa 2018. Mwisho kunukuu. Hilo ndilo kosa lake la pili, kwamba wimbo wake una maneno ya kichochezi, kwa maana unachochea uchochezi na ni kinyume cha sheria kama ambavyo ameainisha hapo vifungu vyao vyote. Kwa maana wimbo wa kwake Nay wa Mitego ni wimbo ambao haukutakiwa kutolewa kutokana na kuwa na maneno ya kichochezi. Maelezo ya kosa wameandika hivi, maelezo yao BASATA: msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, huku ukijua kwamba ni kinyume na kanuni, ulitoa wimbo unaoitwa Nitasema, ambao baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali na madai kwamba serikali inahusika katika kutenda vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Mwisho wa kunukuu. Umeona ni jinsi gani hayo ndiyo maelezo kutoka kwa BASATA kwamba Nay amewatuhumu serikali kuhusika kuwaua na kuwateka watu. Ni maneno ya kichochezi, ni mistari ya kichochezi ambayo BASATA wameweza kuibaini katika wimbo wa Nay wa Mitego uitwao Nitasema. Hivyo ni kosa namba 2 hilo, wimbo wenye maneno ya kichochezi. Kosa la tatu, BASATA ameandika hivi: kutoa wimbo ambao maudhui yake yanapotosha jamii kinyume na kanuni ya 25(6)b ya kanuni za Baraza la Sanaa Taifa 2018. Kwa maana hilo ndilo kosa lake Nay wa Mitego. Kosa la tatu, kwamba wimbo wake ulikuwa na maudhui ya kuipotosha jamii, kwa maana amedanganya jamii ama amedanganya umma. Wamefafanua maelezo yao BASATA. Maelezo ya kosa ndo haya, na yanukuu: msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, huku ukijua kwamba ni kinyume na kanuni ya 25(6)b, ulitoa wimbo unaoitwa Nitasema, ambao baadhi ya mashairi yake yanapotosha jamii kwa kuiaminisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa kutekeleza majukumu yake, hivyo nchi inazama, na kwamba miradi ya maendeleo iliyoachwa na mtangulizi wake imetelekezwa. Mwisho wa kunukuu. Huo ndio ufafanuzi ama maelezo ya kosa namba 3, kwamba amepotosha jamii bwana Nay wa Mitego. Kosa la 4 hili hapa ambapo Nay wa Mitego amelifanya hapa, BASATA wamelainisha, imeandikwa hivi: kutoa wimbo ambao maudhui yake ni kukashifu mataifa mengine kinyume na kanuni 25(6)h ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa 2018. Maelezo ya kosa: msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, huku akijua kwamba ni kinyume na kanuni ya 25(6)h, ulitoa wimbo unaoitwa Nitasema, ambao baadhi ya mashairi yanakashifu nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kudai kwamba nchi hizo hazina usalama, jambo ambalo linaweza kusababisha nchi ya Tanzania kuingia kwenye mgogoro wa kidemokrasia na nchi hizo. Mwisho wa kunukuu. E.E. Buganga.
Katibu mtendaji, tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mwisho wa kunukuu maneno yote kabisa kama ambavyo nasikiliza hapo. Kwa hivyo mwanamuziki Nay wa Mitego anashutumiwa kwa makosa manne kama ambavyo mtazamaji umeweza kuyasikiliza vizuri kweli kweli hapo nimekuchambulia. Hayo ndiyo makosa ambayo yanamkabili bwana Nay wa Mitego. Na ikumbukwe tu ya kwamba hapo awali nilisema ya kuwa Nay wa Mitego ametoa huu wimbo wa Nitasema. Wimbo huu ni lazima aitwe BASATA ili akautetee wimbo wake, lakini pia akaweze kuonyeshwa makosa yapi ambayo ameyakosea ndani ya wimbo wake. Na kama ambavyo umeona hapo, Nay wa Mitego amekutanishwa na makosa manne, makosa makubwa, kosa kama la kudanganya jamii, kosa kama la uchochezi, kosa kama la kuleta mkanganyiko katika nchi jirani na makosa mengine ya namna hiyo. Hivyo basi hayo ndiyo makosa ambayo Baraza la Sanaa hapa nchini Tanzania BASATA limeweza kuyabaini na kuyatanabaisha wazi kabisa, ambayo ameyafanya Nay wa Mitego katika wimbo wake mpya Nitasema, wimbo ambao baadhi ya watu wanaupenda na baadhi ya watu hawaupendi, wimbo wa kwake Nay wa Mitego. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua pengine umeshausikiliza wimbo wa kwake Nay wa Mitego unaofahamika kwa jina la Nitasema. Wimbo huu ni maarufu na umetrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi kwamba mpaka mwanamuziki Roma Mkatoliki akaamua kuanzisha fundraising kwa ajili ya kumchangia Nay wa Mitego, kwa maana mchango wa fedha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Niliona wameweka namba zake za simu Nay wa Mitego na benki zake kwa ajili ya watu ambao wameguswa kwa kile ambacho amekiimba Nay wa Mitego katika wimbo wake huu mpya wa Nitasema, basi wachange chochote kitu kwa Nay wa Mitego ili Nay anufaike. Na Nay mwenyewe alisema kuwa leo ataenda BASATA, na hayo ndiyo makosa ambayo amekutana nayo huko. Lakini pia katika mchango wake Nay wa Mitego aliyochangiwa na baadhi ya watu, Roma aliweza kutoa mrejesho kwamba ni zaidi ya milioni 11 Nay wa Mitego amechangiwa na watu, hivyo watu wamejitoa kumchangia kiasi hicho cha fedha ili anufaike Nay wa Mitego kwa mara baada ya kutoa wimbo wake huo. Mtazamaji, sasa wewe maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na makosa hayo manne ambayo Nay wa Mitego yanamkabili katika Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania, kwa maana BASATA. Maoni yako ni yapi? Je, Nay ni kweli ana makosa katika wimbo wake ambao ameutoa ama hana makosa? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comments. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.